Masaa machache baada ya kuzinduliwa rasmi kampeni za Raila Odinga kama mkuu wa Tume ya Umoja wa Afrika, Rais Ruto ameanzisha ziara ya siku 4 katika eneo la LUO-NYANZA ambapo ni eneo la nyumbani lake Raila Odinga. Ni katika ziara hii Ruto anatarajiwa kuzindua miradi ya maendeleo huku akihitimisha huduma ya shukrani ya Waziri wa Fedha John Mbadi. Hii inajiri baada ya viongozi wa eneo hii kuahidi uaminifu wao kwa serikali ya Ruto, hasa baada ya kujumuishwa kama makatibu kwenye serikali ya upana. Ikizingatiwa Ruto alimteua Musalia Mudavadi kusimamia kampeni za Raila na kisha baadaye kuzuru LUO-NYANZA, udadisi unaonyesha kama mojawapo ya njia ya kushawishi wenyeji wa eneo hili ili kumuunga mkono Rais Ruto kwa azma yake ya kuchaguliwa kwa muhula wa pili, huku duru za kuaminika zikiarifu ufuasi wake katika eneo la Mlima Kenya umepungua kwa kiasi kubwa. Swali likisalia kama hii ni mikakati ya kufufua muungano wa Pentagon wa 2007 kabla ya uchaguzi wa 2027, na kama bingwa huyu wa ushirikiano anashirikiana na kila serikali kwa ajili ya maendeleo ama kwa manufaa ya kibinafsi. Kumbuka kusubscribe ili kupokea taarifa zaidi.